Ladies, tunapofunga pingu za maisha, sijui tunaziita pingu, pingu zimekaa vibaya. Tunapofunga ndoa hii, huwa kuna kiapo tunaapa, na hii ni kwa wanaume na wanawake. Kuna kiapo tunaapa kwamba nitakuwa na wewe kwenye shida na raha, kwenye ugonjwa na uzima. Ila ni shida zipi panakwaga pamefungwa pale? Je, unajua ni shida zipi ambazo unapaswa kuvumilia na shida zipi ambazo hupaswi kuvumilia? Au ndo tunavumilia shida zote? Discuss. Ni shida zipi anapaswa mtoto wa kike au wa kiume avumilie, na ni shida zipi hapaswi kuvumilia, anapaswa kukimbia na kuyaokoa maisha yake? Nadhani hili ni suala la muhimu sana kulijadili ili tusiendelee kwenda kwenye matatizo ambayo wanandoa wengi sana wameenda na limesababisha madhara makubwa sana. Wakati tupo kwenye kongamano la wanawake, afande aliongelea kitu kuhusiana na ukatili. Nadhani video iliyopita nimeelezea aina za ukatili ambazo zipo, ambazo zinasababisha madhara, ambazo unakuwa umekatiliwa na kisheria unakuwa umekosewa kabisa. Ziko aina kama tano. Kama hujasikiliza ile video, nenda kazisikilize zile aina za ukatili. Na akasisitiza kwamba unaposema nitakuvumilia kwa shida na raha, haimaanishi utavumilia ukatili. Umekatiliwa. Ukifanyiwa ukatili, you need to step out. Ukimbie, utafute msaada. Kwa sababu ule ukatili unaweza ukasababisha kifo pia, ukasababisha ulemavu, ulemavu wa kuonekana au wa akili. Kwa sababu pia ukikatiliwa kuna muda akili unakuwa kama chizi. Kuna watu waliolewa wakiwa wazima, lakini wanavyoendelea kuishi kwenye zile ndoa wanaendelea kuwa mamento, kwa sababu kila siku anakatiliwa kihisia, anazidi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo pointi mama ya kukumbuka, wewe mwanaume, wewe mwanamke, hakikisha unavumilia shida, lakini zile shida zisiwe ukatili. Kuna watu hawajui ukatili ni upi na shida ni ipi. Naomba nikupe mfano mrahisi. Mwenzio ameumwa. Ameumwa. Ile ni shida. Ulisema utamvumilia kwenye maradhi. Pambana, uguza mwenzio, mpambane naye. Haipaswi umkimbie kwa sababu ameumwa. Msaidie. Yoyote anaweza kaumwa, anaweza nikaumwa mimi, akaumwa mwenzangu. Natakiwa tusaidiane tu duniani. Ni moja kati ya maagano tuliyoweka. Kazi ya mwenzio imeisha. Ameyumba kiuchumi. Alikuwa na kazi, hana kazi tena. Zile ni shida, zinavumilika. Mpambane, mtafute pesa kwa pamoja, msaidiane mpaka pale uchumi wake utakapokaa sawa sawa. Vile ni vitu vya kuvumilia. Kuna shida nyingi za kuvumilia. Amekosa mtoto, hana uwezo wa kuzaa, ana changamoto, ameshindwa kuzaa, ni vitu vya kuvumiliana. Lakini mwenzako huyo anakupiga hadi unazimia, anakutoa ngeo kila siku. Hiyo sio ya kuvumilia, hiyo ni ya kukimbia. Anakuletea wanawake humu ndani, anakuambia kabisa ondoka, aingie mwenzio. Hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa my dear. Kijana, mkeo anakutukana kila siku, anakuambia kwamba mwanaume gani wewe? Wanaume wakiitwa mbele na wewe uende. Wewe una wanaume gani wewe? Nionyeshe wanaume wako. Wako wanaume huko nje. Sijui wanaume na wewe. Anakukatili kihisia huyo. Huyo sio wa kubaki naye. Mtu anakuzalilisha. Anakutoa nguo mbele za watoto. Yaani ugomvi ni vita, unapigwa, unapigwa. Hapana. Wewe ni mtu mzima, mnaweza mkaongea bila kupigana. Hayo maongezi ya kupigana ndo watu wanakufa. Mtu amekuoa anarudi asubuhi na hataki kumuuliza alikokuwa. Ukimuuliza anakuita malaya wewe. Ehe, amekukatili.
Mwanamke uliolewa ukiwa kimodo kama mimi, umezaa watoto kadhaa, umenenepa, anaanza kukwambia limtu lenyewe umenenepa tu, mitumbo litumbo likubwa, sijui ni nani. Huo ni ukatili, huo ni ukatili wa kihisia. Ulimuoa akiwa na mwili mdogo, sasa ameongezeka kwa sababu ya wale watoto aliokuzalia. Sasa hivi limekuwa tusi, muone mtumbo wake, muone, sio unamuondoa confidence mwenzio. Mumeo alikuwa na nguvu mashallah, sasa hivi ana kisukari, mambo si kama zamani. Unaweza muone wenzie, wenzio wanaweza, wanafanyaje? Huo ni ukatili. Amka, jua cha kuvumilia, ujue na cha kukikimbia. To save yourself. Kuna muda kwenye ndoa tunapeana likizo, mkajitafakari. Mkijitafakari, mkiona mnaweza kuendelea, endelea. Lakini sio unaendelea kubaki pale and then you are killing yourself, you are losing yourself, pressure, sijui nini, sijui nini, mpaka kifo kinakukuta. Vumilia, vumilia, navumilia watoto. Ukifa watoto watakuona. Kwa kuna muda vitu vikikaa vibaya, the best option is to step out. Okay? Yaani kama umefanya yale ambayo unapaswa kufanya ili mambo yawe sawa, lakini yameshindikana, it's better to step out. Lakini mwanamke, when you're stepping out, make sure you don't leave your kid behind. Kama huyo bwana ndo ana shida, na wewe bwana, kama huyo mwanamke ndo tatizo, yeye ndo ana huo ukichaa, unajua kabisa hata watoto hawezi lea. Make sure you know how your kid watakuwa watalelewa vizuri, ili tusilete matatizo pia ya watoto wa mtaani, kwa sababu watoto wengi wa mtaani wanazidi kuongezeka kwa sababu ya migogoro iliyopo kwenye ndoa. Kwa hiyo umakini, wale watoto tumewaleta duniani, lazima tujue hatima zao ni zipi na tutawalea vipi ili waendelee kukua katika misingi inayofaa.